Unaangalia JKU Habari Zanzibar.
Afande, jambo afande, jambo afande, jambo afande, jambo afande.
Stone Beats on the beat.
Afande, kazi ulotutuma tutafanya kwa usahihi, tutaongeza bidii kwenye utendaji. Dhamira ni kukuza uchumi na kutoa elimu kwa vijana wa taifa hili, hilo ni jukumu letu. Raia na mali zake ni jukumu letu kuwalinda wa taifa hili, hilo ni jukumu letu. Umevishwa nishani na Rais Hussein Mwinyi, juhudi na ufanisi afande daima wewe unachekecha akili kutafuta lile na hili, kuiweka JKU kwenye nafasi mzuri, na unapenda sana michezo kanali daima, we kiongozi shujaa, hongera hongera. Na unapenda sana michezo kanali daima, we kiongozi.
Afande, timu yetu ya JKU Football Club iliondoka Unguja siku ya Jumatatu tarehe 23 mwezi wa 4 2025 kuelekea kisiwani Pemba kwa ajili ya mashindano ya Kombe la Muungano. Siku ya Alhamisi ya tarehe 24 tulianza ufunguzi, tulianza sisi JKU pamoja na Singida Black Star na tulitoka kwenye uwanja wa mapambano goli 2-2. Baada ya hapo tukaenda kwenye mkwaju wa penalty, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kufanikiwa kupita kuingia nusu fainali. Mchezo unaofuata ulichezwa JKU pamoja na Azam saa 1 za usiku na tulifanikiwa kupata magoli 2-1 na tukasonga mbele kushiriki kucheza fainali. Siku ya Alhamisi ya tarehe 1 mwezi wa 5 tulicheza fainali kati ya JKU pamoja na Yanga saa 1 usiku katika uwanja wa Gombani. Kwa bahati mbaya si malengo, tukafungwa goli 1 na tulijitahidi kupambana lakini hatukufanikiwa kufanikiwa. Baada ya hapo sasa tulifanikiwa kupata ushindi wa pili katika mashindano hayo, tukapata medali pamoja na pesa milioni 30. Kwa pekee nitoe shukrani za dhati kwako afande mkuu wa JKU pamoja na uongozi wetu kwa ushirikiano wako uliotuonyesha kwenye michezo yetu hii, na vile vile nitoe shukrani za dhati kwenye benchi la ufundi pamoja na wachezaji kwa jumla kwa hatua tuliofikia kwa muda pamoja na ushirikiano wetu tulioonyesha kisiwani Pemba mpaka kufika hapa. Naomba afande kuwasilisha.
Afande mkuu wa JKU, kwa kweli leo ni siku ya furaha na sio siku ya hotuba, lakini hata hivyo sherehe hii imeandaliwa au umeiandaa wewe mwenyewe ukiwa una neno la kusema kwa JKU, lakini hususan kwa timu zetu ambazo zimeshiriki katika mashindano mbalimbali katika kusherehekea miaka 61 ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukaribishe ili uzungumze na hadhira hii na sisi tusikilize nasaha zako kwa ajili ya siku zijazo. Baada ya kusema hayo, afande, karibu endelee na ratiba.
Mgeni wetu katibu mkuu wa ZFF ambaye kwanza tunamshukuru kwa kuja. Nafikiri mwaliko ulikuwa muda mfupi sana, tunawashukuru sana. Kama si leo, jana nafikiri umeambiwa kwenye shughuli yetu fupi hii. Na kabla sijakukaribisha utupelekee salamu zetu kwa Rais wa ZFF, tunashukuru sana kwa ushirikiano wake, lakini namshukuru Rais wa ZFF Amenipigia kutupongeza wana JKU, kwa hiyo tupelekee salamu zetu. Tunamjali sana na tunashukuru kwa ushirikiano wake anatuonyesha. Basi uzungumze kidogo au usalimie tu hii wanamichezo hawa, alafu mimi nimalizie kwa kuendelea. Karibu sana.
Na kwa sababu hafla yetu hii inatakiwa kuwa fupi, awali ya yote nishukuru kwa kuweza kupata nafasi hii ya mwaliko katika shughuli hii adhimu ya kuwapongeza wachezaji na benchi la ufundi la timu ya JKU Sports Club ambao wameweza kushika nafasi ya pili ya ushindi katika mashindano ya Kombe la Muungano, ambao kipekee kabisa tulikuwa tunasherehekea miaka 61 ya uhai wa muungano wetu wa Tanzania. Mshereheshaji wa mwanzo alikuwa anatoa taarifa hapa juu ya mafanikio ya timu ya JKU waliopata katika mashindano haya kisiwani Pemba pale. Lakini kwa bahati nzuri kuna vitu kidogo alisahau katika mafanikio ya timu ya JKU. Kamanda mkuu wa jeshi, nataka ufahamu kwamba miongoni mwa mafanikio aliyofanya JKU Sports Club katika mashindano yale, hata kama kulikuwa kuna timu kama Yanga, Singida Black Star, Coastal Union, Zimamoto, KMKM, Azam na timu nyingine, lakini miongoni mwa mafanikio ambayo wamepata timu ya JKU ni kutoa mchezaji bora kijana wa mashindano yale, pia ametoka JKU Sports Club. Lakini pia pamoja na mambo mengine, Yanga alikuja na kikosi cha ukamili. Goalkeeper Diarra alikuja, Mshere alikuwepo, Zimamoto alikuwepo na Ika Mwinyi na timu nyingine, lakini goalkeeper bora wa mashindano yale pia ametoka JKU Sports Club. Kwa hiyo Mheshimiwa, haya ni mafanikio lazima watu waweze kuyajua kwa ajili ya kuweka kumbukumbu sawa, kuonesha namna gani JKU Sports Club inafanya makubwa katika mpira wa miguu Zanzibar na Tanzania kwa ujumla wake. Mheshimiwa alikuwa anaomba taarifa ipokee. Lakini la pili, sababu nataka nizungumze machache, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sijakushukuru kipekee wewe mheshimiwa kwa kazi kubwa ambayo unaifanya katika jeshi, kwa namna ya jeshi linavyotakiwa kwenda na kusimamia kama jina lake, jeshi la kujenga uchumi Zanzibar. Lakini kubwa katika mchezo wa mpira wa miguu, JKU Sports Club imekuwa moja ya timu ambayo ina mafanikio makubwa katika uongozi wako, kuwa mabingwa kombe la ligi kuu ya Zanzibar msimu uliopita na kuiwakilisha nchi hii katika mashindano ya kimataifa Afrika ni jambo kubwa ambalo limefanywa na timu ya JKU. Na naamini kwa msimu huu, kwa kile ambacho tumekiona katika mashindano kombe la Muungano, watarudi na kushindana ili kurejesha ubingwa wao hapa makao makuu ya JKU. Kwa hiyo kabisa nashukuru. Hii ni kazi kubwa ambayo unaifanya. Lakini pia wasaidizi wako zaidi ni katibu ama CEO wa klabu ya JKU ndugu yetu Khatib Shazi, anafanya kazi nzuri ndugu. Bila yeye kuwa imara na kuwa na mahusiano mazuri na mashirikiano na ZFF asingeweza peke yake, lakini anafanya kazi kwa bidii na ndio maana mafanikio haya leo tumeona tuko kwa pamoja. Kwa hiyo nisichukue muda mrefu sana kwa sababu kuna mengi ambayo nataka kuyasema hapa na kuyazungumza, na hii hafla ni ya kwako na hawa ni watu wako pia. Mimi niseme tu machache katika salamu za ZFF. Nimepokea salamu kwa rais, nitamfikishia pia, lakini nimalizie machache tu. Niendelee kuwapongeza sana timu ya JKU na nipongeze wigo ambao wapo nao, wana wigo mpana, pamoja na kuwekeza kwa wachezaji wetu wa ndani wazawa, lakini pia wamekuwa na wigo wa kuleta wachezaji ambao ni foreigners. Hili ni jambo kubwa pia, na naomba jeshi lipokee. Hichi ni kitu ambacho kinaleta thamani kwanza katika timu, lakini pia katika mpira wetu wa Zanzibar kwa ujumla wake. Tunashukuru katika hilo. Na la mwisho katika hilo, nakuomba sana tuweze kushirikiana pamoja kama ulivyokuwa tunashirikiana muda wote. Tunaamini kwa busara zako, weledi wako na umahiri wako tunaweza kufikia malengo yetu kama ZFF. Hilo naliomba pia kwa kuweza kumalizia. La mwisho kabisa niseme, imezungumzwa hapa kuhusiana na ile zawadi ya milioni 30 kwa mshindi wa pili. Ni kweli bado hakuna timu ambayo imeingia hiyo fedha katika akaunti yake, si timu ya Yanga, si timu ya JKU. Lakini kama ZFF tupo katika hatua nzuri za mwisho, wadhamini wetu ndio wanamalizia kutuingizia fedha muda wote kutokea sasa. Zitakapokuwa fedha zimekuwa tayari, timu zote zile ambazo zimepata nafasi ya kupata fedha ya zawadi, tunaita prize money, zitakuwa tayari, ndugu mgeni rasmi, lakini kamanda mkuu pia wa jeshi. Mwisho kabisa nishukuru na nikushukuru na wewe, na utanisamehe kwa muda ambao kidogo nimeuchukua, lakini tumefarajika kama ZFF. Nashukuru.
Nashukuru sana kwa uliotuambia na pongezi ambazo umetupa kutoka ZFF na wewe binafsi na ujumbe wako uliokuja nao. Basi baada ya kutambua itifaki iliyotangulia, nipende tena kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametufikisha leo hapa kubwa kuja kuzipongeza timu zetu hizi ambazo zimeshiriki kwenye mashindano muhimu sana kwa mustakabali wa taifa letu hili. Najua tunaona kama mabonanza fulani hivi, lakini nataka niwaambie mashindano haya mlioshiriki ni makubwa sana na ni muhimu sana kwa taifa letu. Kwanza, umoja wa taifa letu, vile vile kuenzi muungano wetu. Mashindano mlioshiriki, timu nyingi, timu zote zimeshiriki, nafikiri za vikosi na za nje, lakini JKU tumebahatika katika mashindano hayo kufanya vizuri. Hongereni sana. Tulikuwa na timu ya handball imeshiriki mashindano kama mlioshiriki nyinyi football, wanawake ambao wametokea washindi watatu, wamepata ushindi watatu. Hongereni sana. Wanaume vile vile kwenye upande huo wa handball nao wamepata ushindi wa pili kama ambao tumepata kwenye football. Nanyi hongereni sana. Kwa niliamua niwachanganye wote, na hii shughuli hata football isingepata wa pili, lakini bado muungano, nyinyi ambao handball mlikuwa tayari na nafanya timing tu ya kupatia muda ili nanyi niwapongeze. Kwa hiyo hii ni shughuli yenu wote. Nasema hayo hasa kwenye upande wa michezo kwenye muungano wetu, kwa sababu michezo ndo ambayo inatuweka pamoja. Sasa nashukuru vyama vyetu hivi viwili, ZFF na kwa bara TFF nafikiri, na viongozi wetu kuliona hili kurudisha mashindano haya. Kwa kweli tunawashukuru na tunawapongeza sana. Na sisi kama JKU tunawaahidi kila mwaka, Mwenyezi Mungu akitujalia, tutakuwa wenye sifa, kwa sababu tuseme tunashiriki, lazima tuwe wenye sifa. Sasa tunakuahidi katibu, tutakuwa wenye sifa katika kushiriki mashindano haya ya Muungano. Sasa leo sio siku ya hotuba, ni siku ya kupongezana. Na katika kupongezana kuna, naona kwenye meza zenu hapo mnaviangalia tu, ili nimalize vinywewe na vibiwe. Nipende kusema machache kwa timu zetu hizi. Kubwa kuwapongeza, hongereni sana. Kuna watu huko nje wanabeza haya hapa tulipofikia, lakini katibu hapa amesema kulikuwa na Azam pale, kulikuwa na Yanga, kulikuwa na Coast Union nafikiri. Sia wangu tuendeleze, tusirudi nyuma. Nampongeza sana kocha wetu, alikuwa kakaa mbali kidogo, nikamwambia lazima nimuone karibu. Hongera sana kocha na timu yako yote ya ufundi ambao ulikuwa nayo kwenye bench pale. Umefanya kazi nzuri. Najua kuna mambo hayajakaa sawa huko kwako, lakini hatujaonana, nitakuita ofisini tutazungumza. Watu wengi au timu nyingi sasa hivi kutoka pale napata simu, na sijui kama huko njia moja, lakini JKU huondoki.
Ingawa huko ulikotoka huko sasa hivi umeshakuwa lulu. Sasa lulu imetengenezwa na JKU, utabaki kwa JKU. Kwa hiyo nikupongeze sana kocha, endelea na uzi huo huo kubwa. Sasa hivi tuna mashindano ya ligi tunaendelea nayo, tuongeze juhudi, tusibweteke na ushindi tulioupata kule. Wale Yanga basi tu siku ile, pengine ni kuamini ndio wakapata kile kimoja, lakini ingeongezeka kule sijui. Ila kazi mliyofanya kwa kweli, hongereni sana, kazi kubwa. Wanasikia tu Yanga inafunga watu 6 7, lakini kwa JKU siku ile goli moja walitoa machozi baada ya kuisha mpira. Imagine Yanga inatoa machozi, hawaamini macho yao. Kwa hiyo nataka huu uzi uendelee. Uwezo wa kuchukua ubingwa tunao, na hili nataka mniahidi hapa hapa, na mimi nitoe ahadi yangu. Umeelewana eh? Umenielewa wachezaji? Tuko pamoja? Bwana. Juzi nasikia mmempiga mtu 4, lakini nilifumba, nilifanya kama sioni kwa sababu timu ambayo kidogo sio size yenu, sio siri. Ikaitoa 6 7 huko. Sawa eh? Kwa hiyo msidharau timu mnazocheza nazo. Na mimi ni mpenzi kweli kweli wa football na michezo yote kwa ndani ya JKU. Napocheza na mimi draw inaniumiza sana, kufungwa ndo kabisa na kuwa silali. Kwa mlijue hilo. Ahadi yangu kwenu, tutazidi kushirikiana, tushirikiane na viongozi. Najua mna haki zenu, mna maslahi yenu, tunaangalia. Sio kidogo tunapata hiyo bonus, lakini kuna timu zinashiriki tu na lazima zishiriki, hasa kwenye haya makombe ya kitaifa ya Muungano, ya Mapinduzi. No excuse kwa vikundi vya JKU, kwa sababu michezo ndani ya vikosi hivi imeanzia JKU, sio siri. Kwa hiyo lazima tushiriki na tutazidi kuiuisha. Basi najua bonus yetu hatujaipata, katibu ifanye chapchapu itoke, kwa sababu wanaisubiri. Sisubiri mimi, wanaisubiri. Na ahadi yangu tu, tuna mambo mengi nafikiri, tuna hata kama tuna madeni sawa, lakini bonus ile nusu yake waipate wachezaji, nusu ya bonus hiyo waipate wachezaji. Na ahadi yangu vile vile, na hili nasema wazi, pindipo mkichukua ubingwa mara hii wa Zanzibar, ile zawadi ambayo tunaipata kule yote itakuwa ya wachezaji. Sasa kazi kwenu, kazi kwenu. Kama hamuitaki acheni, lakini najua mnaitaka na uwezo tunao wana JKU. Kwa timu hii ninavyoiona uwezo tunao. Michezo 7 nafikiri imebaki, eh? 7. Jamani. Na hasa hiyo mechi ya mbele hiyo. Hiyo na sisemi hapa. Ya mbele mnaijua. Sababu nafuatilia. Sawa kocha? Najua mechi ya mbele. Sasa nikisema mbele sitaki kutamka hapa. Sasa kuna kitu chake hiyo nayo. Sawa eh? Tutazungumza nje nikitoka huko. Kwa hiyo nataka niwapongeze na handball. Kazi mlioifanya nanyi sio ndogo, na sisi na nyinyi tunawatayarishia bonus yenu, hamtoki patupu, na waahidi hilo. Kubwa, michezo ni furaha, michezo ni mshikamano, tupendane. Na jengine tu, katibu juzi baada ya wachezaji wangu kumaliza kucheza pale waliitwa juu sana kule. Jamani, chezeni mpira vijana, sawa eh?
Stay JKU kwanza. Niliona vijana, kuna kijana huyu nasema aliitwa itwa kule, lakini nafikiri kwenda kupongezwa tu. Hayo mengine nawachia wenyewe, sawa eh? Lakini tulieni, future yako usiharibu, bado mapema sana vijana, sawa eh? Cheza mpira. Faisal katoka hapa, Shehani juzi sikumuona katoka hapa, sio alikuwa yuko Misri na timu ya under 20 ile, asingekosa pale ndani ya mazao ya JKU. Sasa msidanganyike, JKU ina jina kubwa sana. Ukitaka kujiuza mchezaji, na sisi tunapenda hivyo, njoo ndani ya JKU. Hicho kidogo unachokipata kesho kikubwa sana, kwa sababu kwanza binafsi sisi au mimi sipendi kuficha au kufunga maendeleo ya mchezaji yoyote. Timu yoyote inakutaka ije, tunataka sisi tunapenda maendeleo yenu. Mimi binafsi napenda maendeleo yako wachezaji wote nyinyi, napenda maendeleo yenu. Taratibu basi jinsi ya kuondoka, ili na sisi tuonekane taasisi. Mwaka jana mmefanya vizuri, mmechukua ubingwa ule. Sasa hivi nafikiri hampati tabu kwenye usafiri. Na mwaka huu nataka viongozi pindipo tukibahatika, na sio kubahatika, tukichukua viongozi nao wawe na gari yao. Viongozi wana gari yao, wachezaji wana gari yao, mnakwenda kucheza. Kwa hiyo tunawajali sana, na naona kweli kweli mimi kama mkuu wa JKU na viongozi wenzangu hapa huwa tunaumia mno. Kuna kipindi hatukufanya vizuri katikati hapo, nilikonda hivi mnavyoniona, nilikonda, nilikuwa mnene kweli mimi. Mlinikondesha nyinyi wachezaji, hasa hizi timu hizi netball huko chini huko. Lakini vile vile katibu, na wewe nikupe ujumbe wako, tutende haki kwenye timu hizi, tuache makando kando, tucheze mpira. Hakuna kitu kibaya kama kijana anavuja jasho halafu leo anatokea mtu tu nyuma anasema lazima nishinde, hata kama hana uwezo. Kwa hiyo tunapokaa na hizi kamati zetu hizi za marefa, tucheze mpira vijana. Time nyingine gharama yoyote tutakwenda kwenye twende tukashiriki, lakini uonekane uwepo wetu kama taasisi. JKU ni taasisi kubwa sana. Sasa tusiposhiriki michezo ya Mapinduzi, tusiposhiriki michezo ya Muungano, tutashiriki michezo gani? Na sisi taasisi kwanza ya kijeshi, uzalendo wetu uko hapo. Kwa hiyo lazima tushiriki. Haya yanofanyika huko nje ya uwanja sisi yasitushughulishe, sawa? Tushiriki, wakipata hizo goli 20, 50, si watakwenda huko kucheza na wenzao. Kwa hiyo katibu, tusifike hapo, tukashindane. Umeona mchezo ambao hauna makando kando kule, vijana walivyofanya vizuri hapo, sawa? Sasa iweje timu kama hii inakuja kufungwa na sisemi, msinikoti, mna rekodi, mnanirekodi hapa, sawa eh? Unajua vitu vingine hivi tunaviona, sawa eh? Timu ikifungwa tunajua hii imefungwa, na mimi nawaambia leo mmefungwa, mmezidiwa. Lakini sasa kuna kufungwa kwingine inauma. Kwa hiyo najua utalichukua, tucheze mpira ili na sisi tukienda nje kule tuonekane kweli Wazanzibari, Tanzania tunacheza mpira. Hayapo, lakini kama yapo, msijenikoti vibaya, sawa eh? Hayapo, lakini kama yapo tucheze mpira. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar anapenda sana michezo, anapenda sana timu zetu zikitoka nje zifanye vizuri, tusiishie ndani tu. Kwa hiyo mimi ombi langu hilo mfikishie, ili marefa wetu, tuna marefa wazuri sana Zanzibar sana. Najua hawana mambo hayo, hawana. Lakini unajua yakisemwa sana mwisho, unajua uongo ukisemwa sana mwisho unakuwa ukweli, sawa? Lakini hayapo. Lakini tucheze mpira, tucheze netball, tucheze basketball, tucheze handball, mwenye uwezo ashinde. Hilo ndio ombi langu. Baada ya kusema hayo, Wako hongera tena. Football, handball. Najua mwezi huu bado, lakini within this 2 days mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo tupambane, msikate tamaa. Wale ambao wanataka kutoka JKU basi watoke kwa taratibu, ndio ombi langu, ili tuwauze vizuri, kwa sababu ukitoka alafu na sisi tukipiga pepa zetu, mchezaji ana nidhamu. Wapo kule kina Yakubu, umemwona jana yule, umemwona Yakubu nani eh? Goalkeeper wa JKT yule, umemwona eh? Uzao huu wa JKU yule sasa hivi yuko timu ya, nafikiri ni goalkeeper wa timu ya taifa sasa hivi. Kwa hiyo JKU jamani, tunajiuza, msidanganyike kwengine huko, sawa eh? Sawa wachezaji, foreigner tucheze. Mimi nataka JKU iseme kwa kucheza, sio kwa makando kando. Mimi ndio msimamo wangu huo, tuseme kwa kucheza. Nchi yetu inatutegemea mno. Mheshimiwa Rais mpenzi wa michezo, kwa hiyo tumheshimishe na tuheshimishe taifa letu kwa kucheza kama tulivyocheza Muungano na michezo mingine. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kunisikiliza. Karibuni sana kwenye chakula cha mchana hiki special kwa ajili yenu kwa kufanya vizuri. Mmefanya vizuri sana sana sana, yaani tumeuheshimisha muungano wetu kwenye mashindano ya mwaka huu. Kushinda Yanga kama Tanzania bara, mshindi wa pili Zanzibar, ndio inavyotakiwa. Mwaka ujao mshindi wa kwanza Zanzibar, mshindi wa pili Tanzania bara, inshallah. Sawa eh? Kwa nawatakia kila laheri. Ligi bado, msikae sana hapa mwende kwenye mazoezi, lakini mle leo mshibe. Sijui kama kocha atawapa mapumziko leo, ila karibuni sana, lolote tuwasiliane. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mwenyewe mkuu wa JKU Kanali Daima kwa jinsi ambavyo anavyoongoza, anavyoendeleza na anavyosimamia michezo ndani ya hili jeshi la JKU, ikiwa sambamba analifarijisha taifa la Zanzibar na Tanzania. Ni msimamizi mkuu wa falsafa ya mpira kuanzia vijana pamoja na kuwapatia ajira na biashara. Amekuwa msimamizi mkuu sana kuanzisha academy ambayo inalea vijana, inawakuza na inawapandisha kwenda timu kubwa. Sambamba na hilo ndiko ambako kunatoka biashara ya mpira wa miguu ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Tukitizama timu yetu ya JKU hivi sasa hivi ina mchanganyiko ya wachezaji vijana, wachezaji wapevu na ina foreigners kiasi ambacho imekuwa iking'ara sana. Hizo zote ni juhudi za Kanali Daima, kwa hivyo tunapaswa tumpelekee rasmi kabisa shukrani zetu hizo. Amekuwa muhimili mkuu katika kusimamia michezo katika ngazi zote ikiwemo basketball, netball, volleyball, sambamba na huo mpira wenyewe wa miguu. Amejikita humo katika kila hali na amekuwa kabisa akishirikiana bega kwa bega na shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar katika kukuza michezo na kuendeleza. Hivi sasa hivi amesimama imara kutaka kuunda timu ya football la wanawake ndani ya JKU na kufuta aibu ya timu zetu za wanawake kufungwa sana katika michezo ya kimataifa. Hivyo katibu mkuu, ninachokujulisha, Kamanda Daima sasa hivi anataka kuiondoa aibu hiyo ndani ya mwaka huu 2025. Kwa hivyo tunapaswa tumuunge mkono na tumshukuru. La mwisho kabisa ni kwamba Kamanda Daima amekuwa mpenzi mkubwa na vijana wake, na naona kama alivyo mara hii vijana kwa maneno yao watatoboa.
Jambo afande, jambo afande, jambo afande,
Asante sana.
Stone Beats on the beat.
jambo afande,
Afande, kazi ulotutuma tutafanya kwa usahihi, tutaongeza bidii kwenye utendaji. Dhamira ni kukuza uchumi na kutoa elimu kwa vijana wa taifa hili, hilo ni jukumu letu. Raia na mali zake ni jukumu letu kuwalinda wa taifa hili, hilo ni jukumu letu. Umevishwa nishani na Rais Hussein Mwinyi, juhudi na ufanisi afande daima wewe unachekecha akili kutafuta lile na hili, kuiweka JKU kwenye nafasi mzuri, na unapenda sana michezo kanali daima, we kiongozi shujaa, hongera hongera. Na unapenda sana michezo kanali daima, we kiongozi shujaa, hongera hongera. Jambo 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 jambo. Alokuleta JKU hakukosea, zetu baraka baba twakumiminia, akuepushe na mabaya twakuombea, ukae salama baba. Sura na tabia yako baba wafanana, ukanali daima.
Acheni nikipita mwarudi kinyume nyume, hatakiwi yeye pata mia habibi selelea nakupenda, nakupenda, nakupenda afande daima selelea. JKU safi mama Mwaija mmoja tongere hatari nikupatie asojua nijue, nikupatie mtu nimsugue, nikupatie roho yake nirarue, nikupatie ashituke agumiwe. Cheza we na mimi asishindane, haniwezi mimi kamwe, asitake tulumbane, amalizike atemwe. Sante mama mlezi wa wana, basi ana mimi asishindane, hatuwezi sisi kamwe, asita mazuri lazizi hayataki haraka. Cheza na mimi mpenzi, cheza nami kwa yenezi, mambo mazuri lazizi hayataki haraka. Selele ya kipenzi, selele mlezi huyo, selelea habibi, selelea, nakupenda, nakupenda, nakupenda habibi, selelea. Asante mama Mwaija, wamehangaika eti mwache azidishe, aingie kwenye keki tangu apoe msha. Wachezaji hamjaona, mchezaji hamjaona bado. Wachezaji mchezeni humu namna hiyo. Aingie kwenye keki tangu apoe amilisi yake, ajijue cheo chake, mimi naye hatufanani, atuone ashituke, atujue sisi nani. JKU safi. Cheza na mimi mpenzi, cheza nami kwa penezi, mambo mazuri lazizi, hayataki haraka.
Safi sana mwanangu, hapa kwa kalenda mara hii. Aselele